Ali, mmeshashusha vyuma viwili vya uzito kweli kweli kimataifa. Depu mmemtambulisha leo, lakini Allan Okello siku kadhaa nyuma. Mmeshamaliza usajili au shughuli bado inaendelea?
Kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepatiwa na mtendaji mkuu wa klabu yetu, zoezi la usajili bado linaendelea. Zoezi la usajili bado linaendelea kwa sababu niliuliza pia mimi hilo swali leo kwamba ndio mwisho hapa kwa Depu. Viongozi wakaniambia bado kuna sajili nyingine zitaongezeka kwenye timu yetu. Lengo ni kuhakikisha tunaboresha timu. Unajua dirisha dogo ni unakwenda kuiboresha timu katika kila eneo ambalo unatakiwa liongezewe nguvu. Kwa hiyo baadhi ya maeneo ambayo ripoti ya benchi la ufundi imeonyesha yanakwenda kuongezewa nguvu na usajili bado utaendelea kufanyika.
Bali tujamuona Djigui Diarra
Diarra ameshaingia na amepewa off leo sababu ametua alfajiri ya leo. Kwa maana yake kesho atajoin kwenye program ya mazoezi pamoja na yuko hapa. Nimeona propaganda nani alianzisha ule Thabiti Zakaria. Kufungwa kuna mengi, kufungwa kuna mengi ndugu zanguni. Mimi nilimuelewa Zaka, lakini Diarra ameingia alfajiri ya leo na kesho inshallah atakuwa hapa kwenye mazoezi na wenzake.
Ali
Taarifa za kusema kwamba haitaki Yanga sio za ukweli.
Taarifa za kufungwa Zaka hizo bana, kavurugwa siku sana, anatafuta pa kutokea. Ndio maana kazungumza kadi, kazungumza penalty, kamzungumza Diarra. Wewe mtu hata yupo kwenye mechi kamtaja. Ndio ujue kufungwa kuna majaribio mengi. Kwa hiyo watu wamuelewe Zaka na hayo matatizo akiwa anafungwa wewe.
mnawapiga watu chenga ya mwili. Tulisoma maandiko sana, Balakonte, Dumbia wanatolewa kwa mkopo, lakini mpaka leo mnajiandaa mchezo wa ligi kuu tumeona hapa uwanjani.
Kwanza unajua ukiangalia idadi ya wachezaji wa kimataifa kwa kanuni ambayo tuko nayo, ni kweli Young Africans tuna wachezaji wengi wa kimataifa tofauti na kanuni ambavyo inaelekeza. Kanuni inasema tuwe na wachezaji 12, lakini sisi ukitazama tunao zaidi ya 12. Kwa hiyo wanachama huenda wakawa wanajiuliza hii imekuwaje, lakini watoe shaka, wako wachezaji ambao benchi letu la ufundi limetoa ripoti na tumepokea pia ofa kutoka vilabu mbalimbali. Jambo la kumhakikishia Hussein Masanza, hayuko mchezaji hata mmoja hapa atakayempata. Nimeona amekuwa akijipa moyo, akijaribu kujifananisha na sisi, lakini ni mbingu na ardhi. Wachezaji wote ambao wataondoka dirisha hili dogo, ofa zao zimepatikana kutoka mbalimbali, kaskazini mwa Afrika huko, kusini mwa Afrika, lakini nyingine mpaka Europe tumepata ofa, timu nyingi ziko hitaji. Kwa hiyo kuna mazungumzo yanaendelea na ndani ya hizi siku 3 mpaka 5 inshallah tutakuwa tumeshatoa ripoti ya wachezaji gani wa kimataifa aidha wamenunuliwa au tumewatoa kwa mkopo.
kwenye michuano ya Mapinduzi tulimuona Marouf Tchakei, mwendelezo wake ni upi ndani ya Young Africans?
Marouf Tchakei pia umemuona kule Zanzibar akiwa na Singida, si ndio? Ulimuona kwetu, kamuona pia na Singida. Kwa mwendelezo wake ndio huo.
Kwamba tutaendelea kumuona, tutaendelea.
Si ulimuona Yanga? Si umemuona Singida? Huo ndio mwendelezo wa Marouf Tchakei.
Kwa maana rasmi sasa mliachana naye kumsajili au hamna tena mipango naye?
Taratibu za Marouf Tchakei zilikuwa zinakwenda vizuri mpaka hapo ambako hivi ni kocha au meneja wanamuita wao? Meneja, yes. Taarifa ile ikatumwa na mtendaji mkuu wa klabu yao kwamba sisi tulikuwa tunamhitaji Marouf Tchakei kwa loan ya miezi 6, lakini baadaye wakatafuta wenzetu. Unajua kitu cha kuazima tena shehe, huwezi kutamba nacho. Wakatafuta wenzetu, bwana kocha amekuja anamhitaji Marouf Tchakei arudi kwenye timu. Kwa hiyo mazungumzo yakafia pale pale na Marouf Tchakei akarudi kwenye timu yake. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri. Tulikuwa tunamhitaji ndio maana alikuja, lakini sasa hatukuwa tumemnunua, tulimtoa mkopo na terms ziliruhusu wakiwa wanamhitaji wachukue mchezaji wao. Wamechukua mchezaji wao. Kwa hiyo ni jambo la kumtakia kila la heri Marouf Tchakei aendelee kuperform huko Singida Black Stars.
Ali, mimi namaliza hii ya mwisho kwangu. Kuna mambo mawili ambayo yanawatatiza sana wapinzani wenu. Jambo la kwanza, comment nyingi wanahoji mbona mnawazidi sana kwenye usajili hasa baada ya kukamilisha deal la Allan Okello. Na issue ya mwisho jasusi ni kama ulitulia hivi, lakini leo umeamka tena na jasusi.
Mwisho? Sawa. Kwanza hili la Allan Okello, ndugu zangu waandishi wa habari. Binafsi mimi nilikuwa najua kabisa watani zetu watakuwa wameumia sana. Nilikuwa najua kwamba baada ya Yanga kumsajili Allan Okello watakuwa wameumia sana. Lakini sikuwa nimedhani wangeumia katika kiasi ambacho nimekisikia leo. Nilikuwa nahisi ni maumivu tu ya kawaida, lakini hili nilichokisikia leo ni kwamba hii sindano imekita penyewe. Maumivu ni makali kwa maana walianza kuzungumza kina Kisugu, wakazungumza kina Pasi Milioni, wakazungumza wanashabiki wengi wa timu yao. Leo wamekuja kuzungumza kiongozi wao.
Ni ishara kwamba sindano ya Allan Okello imegusa penyewe. Nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zanguni, hata wale Vipers walizungumza hili jambo. Walisema iko timu hapa Tanzania, jina hawakuitaja. Walisema iko timu hapa Tanzania ilipeleka ofa ya kumhitaji Allan Okello, na walikuwa very strict kwamba Allan Okello anauzwa kwa hela hii, kabakisha mkataba wake miezi 6 na anauzwa kwa hela hii. Iko timu hapa ikamfata Allan Okello kuzungumza naye na ikawafata Vipers, na watu waliotumwa kumfata Allan Okello hivi karibuni waliomba mgao wa dola 200,000 kwamba tukilipa dola 200,000 na sisi tunaomba pasenti kidogo hapo.
Waliomfuata
Waliomba. Iko timu Tanzania iliomba 10% kwa Vipers ili mpate, kwamba mimi nimeenda kupambana, imetoka 200,000, ni 200,000 nikiileta hapa kosa kosa na mimi mnanipa kidogo. Hao ni watu ambao walitoka hapa Dar es Salaam Tanzania wakamfata Allan Okello Uganda. Sio mimi, ni Vipers wamesema kwamba sisi Yanga. Tena mbona waandishi mmeandika kwamba Yanga tumenunua kwa hela nyingi? Hapana. Yanga tumenunua kwa nusu ya hela ambayo wenzetu waliitoa kwa hapa Tanzania. Kina nani wanajijua? Hili jiwe limekwenda gizani. Jamani, mnapozidiwa na Yanga ni kwenye 10% tu. Acheni kutuma watu wenye njaa kwenye haya madili. Tumeni watu very professional ambao wanajua interest za taasisi. Ukituma mtu mwenye njaa akafate mchezaji, ataanza kufikiria kwanza tumbo lake. Kama huyu aliyetumwa kwa Okello akaomba 10%.
Pale pale kwa viongozi wa Vipers.
Vipers wakamwambia wewe ni kiongozi wewe, na watu wanakuamini wewe ni kiongozi, unakuja kufuata 10% ya hili jambo. Mlango ule pale, kimbia, sio utoe, kimbia tusikuone tena hapa. Katolewa nduki na Vipers, hujua wanafuga mambo makubwa pale kempu yao.
Fungulia ya.
Kidogo afunguliwe mambo akimbizwe. Jambo la hovyo kafanya, kaenda kutia aibu pale. Kwa hiyo ukweli ambao hamtakaa muusikie ukisema ndio huu.
Na hizo sio stori za jasusi za
Mengine haya ni story. Hili ninalowaambia hapa ndio lenyewe. Iko timu Tanzania ilimfuata Allan Okello na waliotumwa waliomba 10%. Hapa juzi, wala sio muda mrefu, hapa juzi injinia akafika Uganda akauliza, akaambiwa wewe una shilingi, akasema mimi nina nusu ya hiyo hela, sina kitu. Akaambiwa wewe ni mtu mwadilifu, tunakupa huyu mchezaji kwa hela hii, kwa sababu hujaomba hata 100. Kuna wenzako walikuja hapa wakaomba genchi, tushikishikishie kidogo.
Kwa hiyo uaminifu ndio umemfanya mpate Okello.
Sio waaminifu, njaa za watu zimefanya wamkosa Okello. Kwa hiyo wakiwa wanaongea, mkisikia watu wanaongea kuhusu Allan Okello, waulizeni vizuri hao watu, mmeshaacha njaa?
10%.
Mkiwa mnaendekeza njaa, hakuna mchezaji utampata. Jamani, Allan Okello hapatikani kwa 10%. Sasa huyu ni mmoja nimewapa si, lakini wako wengi. Na mimi nilipomchukua Okello, mlisikia nikiongea mimi? Nilikaa kimya, lakini nilikuwa najua tu hii sindano kuna mahala itaenda. Na alhamdulillah, maumivu tumeanza kuyasikia.
Mwenyekiti kasema nyinyi hamfanyi scouting, mnaangalia wao wanamtaka nani ndio mna.
Mwenyekiti nani? Taja watu majina bwana, kama umesikiliza usinipe maswali ambayo mimi sielewi, si ndio bwana?
Murtaza Mangungu, Murtaza Mangungu kasema hamfanyi scouting, mnaangalia wao wamempoint nani, mnaenda kupita naye, mnaenda kuwaingilia kati kwenye madili yao.
Mwenyekiti nani? Kasema nani? Murtaza Mangungu kasemaje? Unajua wachezaji wazuri wanaonekana na watu wote. Ni sawa na kuwa na mwanamke mzuri mtaani, kila mtu atamuona, si ndio bwana? Sio kwamba hii mzuri anacheza mpira chumbani, anaonekana. Nani ambaye amfahamu Allan Okello? Kwa mfano, maana nimeona huyo uliyemtaja nani?
Mwenyekiti Murtaza,
Mwenyekiti wa timu wa bodi wa Simba, sawa.
mwenyekiti wa timu
Huyo uliyemtaja huyo, nimemsikia anasema kwamba Yanga hatufanyi scout nzuri.
hamfanyi scouting, mnasubiri wao wapointi mchezaji
Sahihi. Nani katika nyie ambaye hamjui Allan Okello? Katika nyie anajulikana Allan Okello kaanza kucheza mpira akiwa mdogo miaka 16 KCCA.
mdogo.
Sijui bwana, watu wanamuona akicheza mpira Allan Okello. Kwa hiyo mchezaji mzuri hachezi mpira wapi? Chumbani, anacheza uwanjani, kila mtu anamuona. Kwa hiyo ukisikia mtu anatoa hoja hiyo, ujue huyo mtu anataka kudanganya watu kwenye kushindwa kwake kumpata huyo mchezaji. Hakuna justification nyingine zaidi ya hiyo. Allan Okello alikuwa yuko Uganda hapo, katoka KCCA, kaenda zake Ulaya, karudi zake Vipers, yuko anaonekana, kacheza CHAN, kang'aa, kacheza AFCON, kacheza vizuri. Unayemhitaji timu kuboresha, utamwacha Allan Okello? Lazima utamfuata. Kwa hiyo kama wanasema sisi tunawatumia wao kuscout, mbona hatukumchukua Kitale? Kama kweli sisi tunawatumia wao kuscout, si ndio? Mbona hatukumchukua?
Omba 10%.
Kuna mchezaji anaitwa Kitale.
Kitale, mbona sisi tulifika pale Zambia tukamwacha?
Kamwe,
Niligundua ni mtoto wa THT yule.
hongera kwanza kwa ubingwa, sijakuona muda mrefu tangu umechukua ubingwa.
Yeah, shukrani.
Hongera sana, lakini mimi nataka nifahamu tu maswali yangu mawili. La kwanza, yuko wapi Djigui Diarra?
Shajibu hapa kaka. Alafu sio GG Diarra.
Nilichelewa. Inategemeana na pronounce kwa taifa gani?
Na sio pronounce. Sio GG kaka. Ni Djigui Diarra.
Mwelekezi.
Sawa.
GG ndo nini?
Morogoro si ndio tunapotamka?
Kubeti huko. Morogoro hapo, huko kubeti huko. Nishajibu na swala la Diarra hapa, nimewaelezea wenzako ameingia alfajiri ya leo, safari ilikuwa ndefu. Unajua ametoka AFCON akaenda Mali, alafu akaenda France, alikuwa kidogo muda wa kupumzika. Kwa ameingia alfajiri leo na mwalimu akampa siku ya leo kupumzika. Kesho inshallah mje kama ratiba inatoka na train hapa pia mje. Lakini hamtaingia, mtaishia nje. Kwa mtamuona kwa nje akiwa anapita. Mtamuona Diarra.